Tarime bila zero inawezekana, au uongo? Kwa sababu wote sisi ni wadau, kuanzia wenye viti wa kamati za shule, wanajamii wanaozunguka shule, walimu, wataalamu, viongozi wa kiserikali na viongozi wa kisiasa, wote tukiamua kwamba tunaamua sasa twende kwenye ufaulu mzuri, inawezekana. Hapa tulipofika sio pabaya, ni pazuri tofauti na nyuma, si ndio? Lakini bado tunahitaji tufike pazuri zaidi. Kwa hiyo mikakati yote ambayo imefanyika, jitihada ambazo zimefanyika na idara ya elimu chini ya mkurugenzi, niwapongeze sana pamoja na wanajamii. Tukijenga mashirikiano mazuri hatushindi. Lakini pongeze serikali kwa namna ambavyo imeweza kufanya program za elimu kuwaongezea uwezo walimu ili kufikia malengo haya. Mmeona hapa kuna mafunzo tofauti tofauti yamefanyika. Elimu haina mwisho, na ndio maana wanasema kujifunza ni progressive. Sio kusema tayari ni mwalimu basi nakaa, ni lazima uwezeshaji uweze kufanyika, hasa kwa hao ambao ni wadau wakubwa wa elimu na ndio ambao wanatufundishia. Tendo la ufundishaji na kujifunza, hawa wadau wote wawili lazima tuwaongezee uwezo wa mara kwa mara. Kwa hiyo niwapongeze wale ambao waliweza kupata mafunzo, na naamini mafunzo haya ndio yameleta matokeo chanya ambayo tunayaona, si ndio? Kwa hiyo mkurugenzi, endelea kuwapeleka kwenye mafunzo walimu. Naamini wadhibiti ubora mpo hapa, mnaweza mkaona tofauti za mwanzo na sasa.